A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Ama baada ya hayo ya kumhimidi Allah Rabbul Izza na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alhadirun, tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ya yeye kutuleta leo katika busati hili kwa mara ya pili bila kupelekesha au bila kupeleka application leta yoyote ile ya maombi kwamba leo tuwe, kwani wengi tulikuwa nao wiki iliyopita, lakini hivi sasa wengine uhai ushawaepuka. Lakini sisi alhamdulillah tunapumua. Hii ni neema. Japokuwa tumeneemeshwa mengi, lakini miongoni mwa neema to be alive, kuwa hai mpaka sasa. Lakini pia neema hii ya uhai tujitahidi sana kuidumisha. Uhai ni neema, lakini pia ili uzidi kuwa neema uwe uhai mzuri. Na uhai mzuri unasababishwa na mambo mawili mazuri. Haya mambo mawili mazuri yakikosekana, uhai huwa mbaya. Na mara nyingine mtu kwa sababu ya ule uhai akapitia uchungu huo, akaomba umauti, asiwe hai. Na Mtume zamani aliyaona haya akasema, la yatamayanna ahadukumul mauti bidhurrin lahu fa in kana la budda falyaqul Allahumma ahyini fa in kanatil haya khairun li. Mmoja wenu asitamani kufa kwa sababu ya matatizo yaliyompata. Fa in kana la mahala, ikiwa no way out, lazima atamani kufa, basi aseme Mwenyezi Mungu nibakishe kuwa hai, ikiwa kuendelea kwangu hai kutakuwa kuna kheri, lakini nifishe, niue, ikiwa huko kufa kwangu kutakuwa kuna kheri, kwa sababu yapo maisha baada ya death, baada ya dafni, baada ya kifo kuna maisha yanaendelea. Pia yanaweza yakawa mazuri lakini pia yanaweza akawa mabaya. Na sampo ya maisha after uhai, maisha baada ya uhai, sampo yake ni haya maisha tunayokwenda nayo. Ukiona hapa umepata raha, basi hizi ni sababu tu za raha, ni dhara la raha, ni 1% ya raha. Baada ya kufa kuna raha 99. Lakini pia kama utapata matatizo hapa, hizi ni sababu za matatizo. After death kuna bahari ya matatizo. Kwa hiyo utakachokipata hapa ni tone, bahari iko baada ya kufumba jicho. Mwenyezi Mungu tunamuomba siku tukifumba macho yetu macho, siku jicho letu likifumba, tuwe miongoni mwa watu watakaoenda kuenjoy na kustarehe, kwa sababu kufa kupo. Sasa basi, maisha ya dunia ili yawe machungu, uwe huna kitu, uwe una maisha magumu, uwe unalala na njaa, uwe huna kodi, huna mpenzi, huna akupendaye, huna biashara. Cha kwanza unalala njaa, cha pili huna pa kulala, cha tatu huna mwenza. Maisha huwezi kuyafurahia. Vitu vitatu visikusumbue. Vikikusumbua vitu vitatu, usipate tabu ya kutafuta maskini ni nani. Wewe ndo maskini. Na hivi vitu vitatu itakiwa vyote uwe navyo. Hata ukikosa kimoja akili haina sawasawa. Cha kwanza, tumbo lisikusumbue. Njaa inauma vibaya hatari. Mtu yoyote anayelala na njaa hapati usingizi, na kama anapata usingizi hana majukumu. Lakini kama una watoto unaanza kufikiria, haya asubuhi namkopa nani asubuhi asubuhi. Adui yako muombee njaa. Kitu cha pili, pakulala pasikusumbue. Kuna watu wanalala misikitini hujiona wacha Mungu na kuhamasisha wengine, mwe mnakuja tunafanya itikafu msikitini. Wazee wana roho mbaya, hawataki tulale msikitini, kumbe hana pa kulala. Kila siku anaomba pa kulala, analala kwenye magari mabovu. Huu ni umaskini mkubwa. Lakini jambo la tatu, mahusiano yasikusumbue. Mwenyezi Mungu ameumba pea pea, hakuna maisha ya mtu peke yake. Hata kama mtu ana pesa kaamua tu asioe, au dini yake inamwambia kuwa mtawa asioe, huyu ni maskini na hana raha ya maisha. Lazima watu wawe wawili wawili, mke na mume, mume na mke. Ingekuwa inaruhusiwa kukaa hivi hivi, watu waliokamilika mitume wangeishi hivi hivi. Hivi vitu vitatu vikikosekana, maisha machungu. Huo ni upande A. Upande B, ili maisha ule uhai uwe mbaya ukiandamana na maradhi. Cha mwanzo kukosa maisha, cha pili maradhi ya kitarkibu yakibebana katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu atuepushe sana. Kuna ugonjwa unatesa mtu, anaishi na maumivu mpaka anazimia, ugonjwa wa matende. Tena mwingine tende si mguu mmoja, miguu yote, mguu mmoja kama kinu unene wake. Suruali mwingine ndo havai, na suruali anayovaa si ya kununua dukani, lazima akashoneshe, kwa sababu Kiprotoko na kibinadamu hakuna mtu mwenye mguu kama huo, umekuwa zaidi ya mkonga wa tembo kwa unene wake. Matende yale yanatoa maji, yanauma, mtu anateseka sana. Basi kiasi ambacho mwenye kuumwa na maradhi hayo anasema, wallahi natamani kama sitopata dawa haya ninayopitia, basi angalau Mwenyezi Mungu anichukue kiumbe wake. La yatayamanna, la yatayamanna, sawa, la tatamanna ahadukum almaut lidhurri lahu, mmoja asitamani kufa kwa sababu ya matatizo. Fa in kana la budda, ikiwa hakuna jinsi. Miongoni mwa kutokuwa na jinsi kama maumivu kama hayo, mtu anapitisha maisha katika maumivu. Huo ugonjwa wa kwanza. Angalia ukiumwa na maradhi ya muda mfupi kama jipu usiku, panavyofokoa panalia titi titi, yani ule moyo unavyogonga ndo mna pale pana sijalala shehe wangu usiku. Kama hilo jipu limesababishwa na mdudu kwenye ukucha, leo bwana likatolewe. Angalia maradhi ya muda mfupi, jino. Shehe ushawahi kuumwa na jino wewe? Sikulala, nimelia kama mtoto mdogo. Mwingine, wewe unasema jino, ndugu yake sikio bwana. Wewe ushaumwa na sikio wewe? Ushaumwa na sikio wewe? Nililia hivi hivi mpaka mtoto wangu akawa naye analia. Kweli uhai ni neema na maradhi. Sasa basi, kila kitu kina mbadala wake, na kila kitu waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu tumekiwekea sababu. Sasa maisha ili yasiwe makali, tafsiri ya kwanza tuhangaike, tufanye kazi, kwa sababu kuomba ni kubaya. Ifikie tu nimeingia kila kichochoro, lakini nimebounce. Sawa? Nimejitahidi, nafanya kazi na watu wakuone, bwana huyu anafanya kazi, hapa itakiwa tumsaidie. Sasa amefanya muda mrefu kazi, amestaafu, hana nguvu tena, lakini kile kipindi lazima ulifurahia maisha yako. Nilikuwa kwa kampuni, nilikuwa dereva, maisha yalikuwa mazuri. Kwa hiyo vijana wa leo tunaojiweza kazi kwenda mbele, wanasemaga shekhe nini, pesa haina ushekhe, au sio? Wala haina kabila. Mtu wa kawaida ataka pesa na shekhe ataka pesa, hakuna asiyotaka pesa. Imamu ataka pesa. Sasa basi, solution yake ni kujitahidi na kuomba Mungu. Lakini upande wa pili kuhusiana na afya sasa. Afya, tusisubiri kuumwa. Tusisubiri kuumwa. Kama huku kwenye maisha tusisubiri mpaka njaa itufike, tupambane nayo. Tuwe na miundo mbinu, tujitahidi. Manijtahada wajada, anajitahidi atapata, ili tusisubiri mpaka tushaishiwa. Si unaona hata ndani, ukiona hamna vyakula ndani, usubiri vikaisha kabisa, mtadhalika, unaanza kuhangaika. Kwa hiyo mtu akwambia bana, ndani hatuna kitu, si kwamba hakuna kabisa, anafanya maandalizi. Sasa tuache upande huo, leo tudili na upande wa afya. Kwenye afya tusisubiri mpaka tukaumwa. Maneno ya Kiarabu yanasema alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Na leo nitakuleteeni vitu vizuri sana. Kuna dawa tulisema tutazizindusha wiki iliyopita, bado hatujazileta, lakini inshallah zitaletwa. Ila leo nimekuja kivingine. Jambo la kwanza jamani, matirioni sasa hivi ya watu duniani kote wanasumbuliwa sana na maradhi ya kidney, maradhi ya figo. Figo sasa hivi ina trendi sana na ni katika maradhi ya hatari sana, na kile kilichosababisha wenzetu kuugua figo na sisi tunakitumia. Wengi wamesababishwa na ulaji, na ule ulaji na sisi tunautumia.
Lakini bwana, maradhi ni kuwahiwa. Ukiyawahi safi. Tuwe na tabia kwanza ya kufanya check up miili yetu. Miili yetu inatakiwa tuwe tuna tabia ya kufuatilia siha zetu. Ulaji wote wa vitu vikali, kula vitu vikali, pombe kali, mizizi mikali michungu inaharibu figo, na figo huziona zinauma huku mbavuni. Kwa hiyo kinga ya kwanza, tujitahidi tunakula vitu salama. Cha pili, kutumia vitu vya chemical kwa muda mrefu sana. Hivi vinaleta matatizo ya figo, na figo athari yake ukiipata huanza kuvimba uso, huvimba tumbo, huvimba miguu, na vile vitu vinavyoumiza figo ndio hivyo hivyo vinaumiza na maini. Na ini likiuma halikadhalika kama figo, kwa sababu ini likileta shida tumbo linavimba, au bandama tumbo linavimba. Sasa hizi ni hatari mabwana, narudia tena, ulaji wa vyakula, baadhi ya vyakula si salama, na kama ni salama tukivila bila ya kiwango huwa ni madhara kwetu. Watumiaji wa vilevi vikali jamani, ni hatari. Nitafutie mnywaji mzuri wa gongo alafu alishawahi kusalimika na maini na mafigo, hayupo. Sasa nikuulize wewe unayekunywa pombe mpaka midomo yenyewe inakuwa miekundu, ndio itasalimika figo? Na sigara ndani yake, moshi wa sigara unaenda kuzunguka moyo unakuwa mweusi. Hizi ni hatari. Na wauzaji wa sigara washaandika kusmoke, kuvuta ni danger, ni hatari kwa sababu ya afya yako. Sigara inaumiza mapafu, inaumiza kifua, matatizo ya moyo. Sasa la kwanza, hili tatizo la figo, wale wagonjwa wote wa figo hawali majani, hawali sumu, wanakula kile ulichokula wewe. Kwa hiyo wamekuzidi kidogo tu, pengine na wewe uko njiani katika msafara, maana katika msafara wa mamba kenge hawakosi, na wewe umo njiani kuingia kwenye mkumbo huo wa kuugua figo. Sasa wahi mapema, isafishe figo. Na kuisafisha figo yako ni kupata mafuta yaliyochanganywa vitu vitatu. Haya yanatoa sumu nyingi zilizojaa katika figo yako. Mafuta yenyewe ni haya, yanaitwa Azait Mujarrabu. Mtu mwenye tatizo la figo tunampa dawa hii, lakini pia hata yule ambaye hana tatizo la figo aanze kuitumia. Ukiitumia shekhe, ziko sumu na zitaondoka. Lete shajaratan na mradhu sukar, alafu nao waambie wapunguze sauti zao. Tumefahamiana vizuri? Narudia tena, dawa hizi za mitishamba, tibbi la sha, local medicine, medication za kienyeji, dawa za mitishamba zilivyo, ukiitumia hata iwe kila siku ndo chakula chako, haina side effect yoyote, kwa sababu hazina madhara, ziko mfumo wa vyakula, ni tiba ya virutubisho katika mwili. Kuna vyakula vya joto, kuna vyakula vya wanga, kuna protini, kuna vitamins ndani yake, na vina madini mbalimbali mbali. Madini ya iron unayapata, magnesium unayapata, vitamini B complex unapata, vyote vitamins unazozijua wewe mara nyingi katika mizizi Mwenyezi Mungu kaweka. Calcium zinapatikana ndani yake safi kabisa. Sasa mafuta haya usisubiri tayari nishapata figo. Zikiwa, mimi nakwambia kweli, dawa ya figo, ukiwa figo yako, manake zile figo ufaji wake wale wadudu wanatafuna mpaka inachakaa, yani ndio ishaharibika Sheikh. Sasa kama imeharibika, hata tukikupa dawa itakupa power ya mwili, kwa sababu kuna vitu vitashindikana, lakini haiwezi kujengeka, si ishakufa. Sasa usisubiri ikafa. Hata wale watu wa kensa, saratani, japo nitaitaja, watu wa saratani tunawaambia ukiona viashiria vya kensa wahi mapema.
Lakini mpaka ukiingizwa kwenye chemo radiotherapy, mpaka ukishaingizwa kwenye mionzi, ni kuua wale wadudu tu, lakini kama ni ulimi ushaoza, tumeelewa vizuri, kama ni ini la saratani lishaoza, wewe ufikiri utatumia dawa gani liwe hai na kati lishakufa halipo tena, umejaa usaha mtupu. Lakini ukiwahi mapema unapona. Sasa mimi si ninakuongezea, usisubiri mpaka ukaumwa, kwa sababu vinavyomsababisha mtu saratani na wewe unavitumia, vinavyomsababisha mwenzio figo na wewe unatumia, vilivyomsababisha mtu tatizo la shinikizo la damu mpaka amepata stroke na wewe ndo unadwili mle mle. Sasa wewe, tunarudia kauli yetu, alwikayatu khairum min alilaji, baba, kinga ni bora kuliko tiba. Mimi hapa ni ofisini kwangu, ukiingia katika maktaba yangu, ile ofisi yangu, ukiingia tu pale utakutana na dawa nyingi. Kila siku nakunywa dawa za sampuli zote, na katika dawa zile ambazo nazinywa, watu wanauliza, Sheikh, kila siku unaumwa? Siumwi, lakini natumia dawa za figo, natumia dawa za moyo, natumia dawa za ini, natumia dawa za kusafisha damu ambazo nawapa watu ambao tayari washaathirika, natumia dawa za UTI, yani mpaka imenipelekea, si kwa ubaya, miaka ukichoma hapa kwenye damu yangu ukuti hata aspirini wala Panadol, kwa sababu naishi mfumo sahihi, najitibu kwa tiba za steaming, najifukiza sana. Malaria inakujaje? Typhoid inakujaje? Mganga hajigangi, si kweli. Najikinga na maradhi yanakuwa ya kupita hayo ya juu juu tu. Hasa nikisikia tu watu wawili, upepo mbaya, hata na mimi tumbo linaniuma, sisubiri, naenda kujikoki. Upepo umekuja na mahoma makali, naenda kutafuta mvuke wangu najichoma. Basi nitasikia mahoma kwa wenzangu, upepo umekuja na vifua bwana, vichomi, hata mimi. Kile kipindi kilivyoingia COVID-19 nilikuwa nimetengeneza dawa yangu kila siku tunaitumia nyumbani, mpaka imevuka balaa lile, karibu yangu hatujapata COVID. Maradhi kweli yapo. Alhamdulillah, miongoni mwa vitu ninavyojitahidi na ninaenjoy navyo, najua haya maradhi ya figo ni maradhi hatari, kwa sababu figo ikifeli moja, nyingine iko njiani. Kwa hiyo kila anayekufa figo moja, nyingine inamalizika. Msaada wake atolewe mtu figo upewe, huyo hakutoa figo nani? Unaona mchezo? Muntoe figo, mtu akubali. So ni hatari pia. Sasa afanyiwe dialysis kwa sababu hakojoi tena. Sasa ile dialysis si kwamba ni tiba ya moja kwa moja, ni kusaidia tu ile kazi ya figo, kwamba yale maji hayatoki chini tukutoboe sehemu tuwe tunayavuta. Bado ni muhanga wa figo. Kumbe wangezingatia afya. Unajua wenzetu hao wazungu wanajipeleka check up mara kwa mara, full body. Mtu haumwi lakini anaenda hospitalini, dokta nitizame. Na nikwambieni, tunatembea na maradhi sisi wengi wagonjwa, ila hatujijui mpaka uone matokeo, hasa ukiwa Mwafrika kama mimi. Lakini leo ukitaka kusafiri kwenda nje, katika zile visa kuna shuruti wanakuwekea, pima ukimwi. Sasa utaka ukafanye kazi nje, hawataki mtu mgonjwa, ushalipiwa tiketi kila kitu, afu kila siku unaumwa, pima ini, pima, wanakuwekea yale maradhi mazito. Wengi wanafeli njiani. Alipofika pale ubalozini kaambia, bwana, una tatizo kwenye ini, figo zako zimefeli. Anza kulia, shehe, wamenitisha, wamenitisha wallahi, eti nina tatizo la figo, mimi mbona mzima? Shekhe aliji kwa ghafla, linakuja kwa intro kidogo kidogo. Sitishi, sisi wote hapa tunajiona tunatembea, tunaamka, tunakimbia, lakini ukijiingiza maabara utakuta una something wrong, there is matter to you, kuna ka problem fulani hivi, lazima utakuta kitu hicho. Tena unaweza ukakuta una maradhi ya hatari, na wengi kujua zile afya zetu ndo hatupendi kabisa. Mfano sasa hivi useme hapa tunapima ukimwi, unakimbiza watu. Mambo ya kuingiliana katika maisha na kutishana tishana, unatishwa vipi? Ni vizuri ukaijua afya yako, ujipange mapema.
Ndio maana siku hizi watu wa hafla za Maulid Annabawi ya Sharifa sallallahu alaihi wasallam wameboresha, wanaweka siku mbili za Maulid. Siku ya kwanza ni kwa ajili ya kupima bure, kupima afya zenu. Tumeelewana vizuri eh? Siku ya pili ndo Maulidi, kuna zoezi la kutoa damu, kuchangia damu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ushauri wangu wa bure, tudili sana na kupima kuzijua afya zetu, hilo la kwanza. Lakini kama hatuna muda huo, dawa kinga tusiache, tusiache kabisa dawa kujikinga nazo. Na dawa ambazo hazina madhara ni mfumo wa chakula, virutubisho, dawa za asili. Basi dawa hizi hapa, angalieni hizi dawa tatu. Hii dawa ya kwanza inatibu figo ambayo imeshambuliwa na wadudu. Baada ya zile sumu imejaa wadudu wengi. Kwa hiyo huu mmea ni dawa moja tu inachanganywa humu ndani, ni majani moja amazing sana. Basi ukitumia haya yanaenda kuteketeza wadudu wote wale ambao siku za usoni wangesababisha uhai wako ukakatika. Yale mambo ya kusema ni kadari, hata kujitibu nako ni nini? Ni kadari. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, nafikiri ibn Abi Talib, alisikia sehemu kuna kipindupindu, wakamwambia bwana, msiende maswahaba huko kuna hatari. Asema jamani, hayo maradhi yakitupata ni kadari. Hajajizuia akaenda, yakamkuta akafa. Umari huyo huyo radhiallahu ta'ala anhu anatoka na Waislamu. Wakati anatoka na Waislamu akaambia Amira al-Mu'minin, lakini huku ninakopinda pita kuna tauni huku, kipindupindu kimeshamiri. Akasema tugeuzeni njia, huku tusiende, tutapatwa na maradhi. Sahaba mmoja akaambia Amira al-Mu'minin, unakimbia qadari ya Mungu, atafarra min qudratillah, unakimbia qadari ya Mungu. Ambia ndio, tunakimbia qadari ya Mungu, lakini ila qadarillah, lakini nasi tunakimbilia kadari, yani tunakimbia kadari ya maradhi, nafarrat min qudratillah ila qudratillah, tunakimbia kadari ya maradhi, tunafuata kadari ya afya ya siha njema. Kwa hiyo kujikinga ni kitu ahamu shay, kitu muhimu sana. Kwa hiyo dawa hii inaitwa Alkidney, ni dawa nzuri sana ya figo. Alosibiwa na figo tutampa dawa hizi na zimewasaidia. Na hata wewe ambaye bado hayo majanga hayajaingia, tatizo sisi hatutembelei wagonjwa. Ungetembelea Amana, Muhimbili, mpaka vitoto vichanga vimejaliwa na matatizo haya leo. Usiende mbali, katika jamii amuoni msikitini huko mtu ambia, jamani sina 300,000 za kufanyiwa dialysis, nisaidieni na kufa. Subhanallah, si nikwambieni jambo. Jumatatu, leo ni Ijumaa. Jumatatu nimeenda hapo Bombom Takwa, nikaswali na muumini mmoja, akasikiza kidogo darasa yangu kaondoka, uso umemjaa figo ile, uso umemjaa. Tumesalimiana, akanipa mkono, kumbe ndio tumeagana. Leo Ijumaa, namaliza Ijumaa, narudisha gari yangu reverse. Bwana mmoja ananiambia, shekhe, unamkumbuka yule muumini wa msikiti fulani? Kafa bwana, sasa hivi tutaka tukamswalie tumzike. Figo imeshaondosha mtu wa juhudi muhimu sana. Hazina mchezo hizi. Wakati nasimulia kisa hichi ndani ya gari, mjomba wangu naye anatukumbusha ndugu yangu ambaye nimesoma naye chuo, tumekuwa pamoja kijiji kimoja, tulipokuwa wadogo, tulipomaliza masomo yetu, naye akapatwa na msiba wa figo. Qalu inna lillahi, kisha kufa. Kwa hiyo hazina mswalie mtume figo. Oh, hazina. Na wewe ushakunywa mizigi mpaka sura umeikunja. Na kuna dawa fulani unazitumia dozi, unamaliza mifuko tu, figo hizo ziko hatarini. Safisha figo zako na mmea uliowekwa humu katika dawa ya Alkidney.
Alafu kuongeza power na ulinzi, kuweka security ili uconcern maini, figo, bandama na utumbo mpana na mwembamba kwa ulcers chronic. Hapo hapo unaongeza na dawa inaitwa Akbadun. Hii inaleta energy. Ni dawa ambayo mmea wake unafuta allergy zote, unaponya vidonda vyote, kwa sababu ndani yake mna mremela ambao wale waliofuga vitu kama punda au ng'ombe wanaolima, utakuta wakiumizwa na lile jembe, huwa tunawekea mremela au mwegea, vile vidonda vinakauka. Sasa vidonda vya ng'ombe na punda kwa one time vinakauka na hakuna dawa nyingine. Wewe madonda yalokuwemo humo kwenye maini yasikauke kwa sababu gani? Hizi dawa tatu hizi zitumie nyumbani. Tumia wewe, mpe mke, mpe watoto, wape familia na unaowapenda. Nunua hizi, tumieni kujibalansi na kujiweka salama mapema, usije ukafungua mlango mwingine. Tatizo jingine baada ya kumaliza tatizo hili, diet ni kitu muhimu sana. Mwaka mzima unavyokula, chakula kinaenda sehemu kuu tatu. Nataja sehemu moja tu katika hizo tatu. Reserve. Chakula kinakuja mfumo wa akiba, kwa sababu unaweza ukapata wewe a long journey, huwezi ukafa kwa kukosa vyakula, ukapata safari siku 4 siku 3, afu hamna duka hamna chochote, gari imeharibika. Ile chakula kilichowekwa kama reserve kinakuja sehemu ya energy, unapata kuendelea kuishi. Tumefahamiana vizuri? Sasa kile chakula kinachowekwa kwa akiba ni mfumo wa mafuta, kinajaa tu, kipo chini ya moyo, the end mpaka kinafanya nini? Mafuta yanauzunguka moyo. Moyo ukishazungukwa na mafuta mengi, unasukuma kwa shida. Ukisukuma kwa shida moyo haurudi pale pale, unatanuka moyo. Ukishatanuka, miongoni mwa athari zake unaona kama kizunguzungu, unahisi kama unadondoka. Ukipanda ngazi kama hizi unahema, unahemea juu. Alafu kukohoa kikohozi kikavu, alafu BP pressure kupanda sana, kushuka sana, na ukipanda sana inapasua saa nyingine mishipa, unaanza kupata kiharusi, na alama za kiharusi kupata ganzi upande mmoja au mdomo kwanza upande au jicho moja alifumbui sawa sawa. Wewe una moyo gonjwa. Itakiwa chai yako basi virutubisho isikose mchaichai, chakula chako kisikose asaumu, kiungo cha chai yako amdalasini, mtangawizi ndani yake, jinja. Hivi ni vitu ambavyo vina tiba ya moyo. Kinyume chake unatumia dawa hii kama tayari moyo wako una mafuta na tayari tushajaza mafuta katika moyo. Ndio maana Mustafa alisema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Yani fanyeni diet sometimes. Wewe unakula bila kiwango, ushajaza sana mafuta, una cholesterol nyingi sana. Ndio maana hata tendo la ndoa limekushinda kwa sababu mwili ushakuwa na poison. Kula bila kiasi ni tatizo. Basi dawa hii inavyo nilivyovitaja na ziada. Dawa hii ukiitumia, cha kwanza inaenda kukata mafuta yote yaliyozunguka moyo, so ni hatari kwa afya yako. Alafu moyo uliotanuka unabalanziwa, unashuka. Lakini moyo wenye tundu, na haya ni mambo ya hatari. Kwa hiyo ukitumia dawa hii pressure inakuwa normal, inakuwa normal. Lakini kuna mbegu moja iko India inaitwa amla. Sawa eh? Hii amla hii inatibu mapafu, inatibu COVID-19, lakini pia inatibu sana tatizo lolote la moyo. Hii mbegu ya amla, ukiingia Google utaiona mbegu hii ambayo tunaita aliamza. Mbegu hii imesagwa, imejazwa humu. Dawa hizi mbili una uwezo wa kuzitumia, una uwezo wa kuzitumia na zikisifisha vizuri tatizo la moyo. Si usubiri umwe. Aloumwa dawa zake hizi.
Lakini weka nyumbani dawa hizi, anza kutumia. Kinga ni bora kuliko tiba. Sasa tatizo kubwa zaidi ni tatizo la madonda ya tumbo. Ama hili ndo kabisa. Haya mavinywaji ya gesi yanakata kata sana matumbo yetu. Stress, hasira, kukasirika, mapilipili na vitu vya chemical kwa wingi, na lazima tule, hatuwezi kuwa chakula. Sasa vidonda vya tumbo ukizungumza, hiyo ni saratani ya utumbo ujue. Unachungulia bawasiri ujue. Una akiba ya kensa ya baadaye. Sasa vidonda vya tumbo ni ugonjwa mkubwa. Kuna dawa zetu hizi tatu hizi, kuna filmeda, kuna mradh batnia, kuna majumua albutuni. Hizi zitumie, usisubiri kuumwa. Mara nyingi dawa hii mi huwa naitumia sana hii. Hii ni dawa yangu rafiki. Leo ninavyosema nimeinywa kwa sababu kwanza nimeenda kuswali Ijumaa, nimeshindwa muda wa kunywa chai. Sasa nikasema hii njaa ni hatari kuletea vidonda, na ubize unasababisha tusile kwa wakati. Sasa kinga yake nikitumia hii itanivusha mpaka nikirudi Ijumaa nitakula. Na wewe unashinda na njaa wala hujali, tayari ushakuwa mwathirika wa ulcers. Na dalili ya kuwa tayari tumboni kwako kuna shida, mdomo kuwa na harufu kali, hata upige mswaki vipi, tayari mtumboni huko kushanza balaa, kifua kuuma, kuchoma choma. Kwa hiyo dawa hizi mwenye madonda atumie, lakini yule asiokuwa na madonda usikose shekhe moja kati ya hizi. Kinga ni bora kuliko tiba. Lakini pia usisubiri kurogwa, kwa sababu wachawi tunao na vitu vinategwa barabarani. Soma dua, lakini tafuta mizizi kama hii. Kuna mafuta haya yaliyochanganywa na kusomea visomo vya ruqya, ni mazuri haya. Insha Allah ni sababu laalla tego uliotegewa likakuhepa kwa kupaka mafuta haya na kujifukiza dawa hii, lakini pia na kunywa dawa hii, lakini pia pamoja na hii wikaya hii kwa ajili ya nyumba. Usisubiri kwamba hayo matatizo sina. Mimi binafsi tayari navyo vitu hivi na ninavitumia kabla ya balaa. Hakuna alokingwa moja kwa moja na mas, labda Isa bin Maryam pamoja na mzazi wake alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini pamoja na yote kuna kitu hatari, hichi ndio hatari zaidi. Hasa mtu akiwa mzee kwake kinakuwa normal, hakikosekani. Na hichi kina shida kuliko hata hizo figo, maradhi ya sukari, diabetes. Mabwana, kongosho ndio imeshindwa kufanya kazi na inabeba uchafu na sumu na vyakula vya kuongeza sana sukari na kupoteza sana sukari. Kila siku sisi tunakula. Kwa hiyo tushakuwa waathirika wakubwa. Kuna dawa hii ikitengenezwa inakuwaga ina mfumo kama miogo. Basi huwa utakuta kila ikitengenezwa lazima nichukue moja mimi nile, kwa sababu ya kusafisha athari zilizokuwepo kwenye kongosho na inakuwa safi. Ni mizizi tu hii hapa. Hii mzizi huu unapatikana hapo Mkuranga tu. Lakini wallahi the best, nzuri sana kwa maradhi ya sukari. Ukitumia wewe ambaye bado hujapatwa na sukari ni aula kuliko yule ambaye tayari kashaugua sukari, Sheikh. Asa kongosho hiyo ishakufa, haiwezi kubalance. Unajua kuna mtu anaishi kwa vyakula, jasho linatoka, basi sukari imeenda juu, atafute vitu vya kuipunguza. Siku nyingine imeshuka chini, iko mbili sukari. Kuku huyu tena sasa unamkuta leteni biskuti, ale vitu vitamu, inakaa level. Ana shida sana, ana shida. Mtu sukari imemzidi mpaka ukimbonyeza sehemu haparudi, mpaka afanye hivi kama puto. Vile vilivyomtia sukari na wewe unavitumia, shehe wangu.
Sasa usisubiri ikupate. Ukipata lita zako mbili kama hizi, ukawa unakunywa kidogo kidogo, unajisafisha sukari. Sukari nenda Kenya, Mombasa, mpaka vitoto vidogo miaka 10, miaka 7 vina sukari. Tubalansi vyakula, tutumie kinga, sio kila kitu tu mapepo. Hii sukari haiponi, sio mapepo haya. Mapepo kutoka wapi? Maradhi haya yapo, na ninavyosema sukari humu ndani unakuta watu 4 5 wakosekani kuwa na maradhi ya sukari. Bado kinga itakuwa bora kuliko tiba. Lakini kuna baadhi ya wazee wamebahatika mpaka wanazeeka, hana sukari, hana presha, hana chochote. Mti huu ni tiba ya kitu fulani. Kwa hiyo hata wale madaktari wengi wanaotengeneza dawa mahodari kweli kweli, yako wakimpa dawa sio, washamaliza watu. Lazima ukiletewa sample, hii sio yenyewe bwana, hii sio, hii dawa hii sio yenyewe. Kwa hiyo pia ujue na asilia ya ile mimea. Dawa za sukari ziko mbili hizi hapa. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kujiweka sawa kabla. Tahadhari kabla ya hatari. Wengine kina baba afya wengi zimekuwa mbovu, lakini wale ambao hazijawa mbovu usisubiri zikawa mbovu. Tumieni virutubisho. Tumieni virutubisho. Mkitumia virutubisho itakuwa ni bora kwenu. Virutubisho itakuwa ni bora kwenu. Tumieni virutubisho. Miongoni mwa virutubisho, mshushu wa mbuzi. Miongoni mwa virutubisho, mafuta ya kondoo. Miongoni mwa virutubisho, mathna wa thulatha wa rubaa, na maziwa ya ngamia na habasoda na mimea 13 iliyochanganywa ndani yake. Hii ni dawa muhimu sana ambayo kina baba wengi wasisubiri umeme umezimika vu. Wengi wanasema tatizo hili halijawahi kuwepo. Lilikuwepo shehe, ila lilikuwa linakuja kidogo kidogo. Utaona watu wengine wanakula kula vitu vya kiumeume, unaona wana fikra mbaya tu. Hamna, ni kujishtukia. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, kwa sababu kuna mambo yanasababisha hayo majanga, lakini ukitumia tumia dawa hizi mapema unakuta unakuwa sawa. Ndiyo maana hata watoto wanachomwa chanjo kwa ajili ya kinga, si kwamba wanaumwa. Kuna kinga ya polio, sijui kuna chanjo ya nini, sijui kuna chanjo ya manjano, vaccination, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo wanaume na wao vile vile dawa zao ziko hapa. Utamkuta mtu anatafuta dawa za kiume kwa sababu anataka kuoa. Hapana bana. Bwana, miezi miwili natarajia kuingia ndani ya ndoa. Sasa siku zote ulikuwa wapi? Lazima uifuatilie afya yako. So hiyo ndo injini muhimu sana. Maradhi mengine ya hatari. Haya bwana, hizi dawa usitumie zote, lakini hizi tumia. Maradhi ya saratani. Wallahi somo hili ni muhimu sana. Tungeomba makameramani hata kwa vipande, hata wale waliochelewa haki yake wachukue yote yale material, wawaelekeze watu kinga ya hizi dawa ni muhimu sana. Kwamba leo tumekuja na mfumo hata yule asioumwa atumie, kwa sababu mimi mwenyewe natumia. So mimi mwenyewe natumia, atumie. Kwa hiyo mkiturushia mtakuwa mmesaidia. Maana tena karibia lisaa nasema tunachoka sasa. Sasa usije ukapuuza ukawa umemwona Sheikh Omar kawai mapema, umekuja mwishoni, alafu usichukue ile habari. Allah atakulipa sana. Haya, sasa maradhi mengine ni ya hatari mno, maradhi ya saratani, kensa. Bahati nzuri tuna dawa ambazo zinadili na saratani zote. Watu wa saratani zimewasaidia. We tumia kama kinga. We tumia kama kinga, tena itakukinga. Kensa ya tezi dume ni hatari. Kensa ya matiti ni hatari. Kensa za ulimi, kensa za ngozi, kensa za damu na jamii ya saratani zote mnazozijua. Hizi dawa mbili ambayo ni Aljuruhia na Sayya Lasqam. Hizi mbili hizi usikose kuzitumia hizi, taban utakuwa sawa sana. Dawa hizi usikose. Dawa za mwisho mbili. Ya mwanzo kusafisha damu kwa ajili ya mambo ya HIV. Unajua dawa hizi ni muhimu. Mfano kunywa maziwa ya ngamia muhimu sana, kwa sababu maziwa ya ngamia hukinga maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiana. Lakini pia kuna dawa kama hii ambayo ni dawa ambayo damu inabaki salama kwa asilimia kubwa sana. Na damu yako ikiwa safi vizuri, ukisikia ana infection, basi infection zote hizo, mchafuko wa damu, majipu ya hovyo hovyo, homa za hapa na pale, basi mtu akichukua machumua mradhi akanywa majani yake akitafuna tu, habari kubwa. Lakini ukainywa hii bila ya kuumwa, mi mara nyingi nainywa. Jana nimeinywa, juzi nimeinywa, na kila ikitengenezwa kabla haijawekwa vinega na nini, huwa nachota kikombe na kunywa mara kwa mara, kwa sababu ya kuikinga afya yangu. Na mimi ninachoamini, mwili wangu una salama kubwa sana, una kinga kubwa sana, kwa sababu umejaa mitishamba hapa nilipo. Kwa hiyo maradhi ni ngumu kunyanyasa nyanyasa, hapana hiyo habari, hapana hiyo habari. Juzi tulikuwa tumekaa ofisini wenyewe hapa na Ustadhi Shafi jana nafikiri, kuna baadhi ya dawa tukawa tunazisifia tuko wenyewe, kaambia hii dawa acha, hii dawa kadha, hii dawa kadha, kwa sababu sisi ni watu wa madawa. Istifada zile tukawa tunazieleza zile dawa zile, na sisi tunashangaa kuona watu wamechelewa kuingia bado kwenye mizizi, hasa uzungu wanaung'ang'ania. Rais Magufuli alizisemea sana dawa za kienyeji. Jamani, asili tusiache. Kama mnaona ni dawa za Kiislamu sana na nyinyi mna udini, basi kuna mitishamba ya kiasilia na kila mtu kwao kuna dawa zao. Angalia, binti mmoja kanishtakia kwake, anaona kesi kubwa, na ni kesi kubwa kwa sababu hajui. Mtoto wake mchanga leo ana siku ya pili mkojo haupatikani. Jambo hili ni muhali, lakini kama husogelei hii mizizi utatoa macho kama mjusi. Hii kesi kubwa hii. Ndio hakujoi mtoto. Ni chango tu shehe wangu, hamna maradhi mengine, chango tu. Kimpa vidawa kama vya kule kwetu vimzugwa vile vimzumbasha, neema ya mkojo inapatikana. Utakuja kumtia dhana au figo. Figo kutoka wapi? Mchango tu ule umemshika mtoto basi. Lakini kwa sababu hata wazee wa kileo kwa kujiweka ile kimjini, hata vile vitu vidogo vidogo vya kiasili tunavisahau. Tunavisahau kabisa. Juzi kaja askari mmoja hapa, mwanajeshi kaja hapa, mguu unamsumbua kweli kweli, hana amani, kishamaliza kila pahala, glasi zake mbili tu za hijama. Kwa kule kwetu Sambani tunaziita ndumiko, sijui. Piga glasi zangu mbili ta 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 ta, kaondoka yuko fresh. Ambia hapa hata teke mtu namtia, ambia lakini usije ukatutia mateke sasa. Dakika. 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 Alikuja mama kule Kiwalani, anafanya kwenye kampuni ya Moni kibarua pale. Kaja kabebwa juu, tena si Muislamu. Kiuno kimekaza kikunjuki. Wallahi kimekaza. Nikamuingiza ndani one time tu. Pigwa hijama kaondoka na fly. Mpaka leo yule mama, yani ananizidi umri, lakini kila akiniona, shikamoo ustadhi. Kaambia marhaba, uko naitikia kwa aibu aibu. Marhaba, jambo. Na kwa hizi tiba kwa kweli tunashukuriwa na tutaendelea nazo kwa sababu naye rafiki yangu mpenzi Sheikh Adam Kapalu alikuwa imamu wa Idrisa, alikuja kuchukua fani za hijama kwangu na tiba. Basi ananishukuru sana. Unajua yule ni mtu wa tarika, kila akiniona ihtiraman zaida kubwa sana.
Lakini anasema shekhe, faida ya kwanza kabla ya kupata pesa katika kuwatibia watu, faida ya kwanza familia yangu. Vitu vidogo vidogo tulikuwa tunashindwa bwana. Kwa hiyo dawa hii kusafisha damu, dawa hii kujiandaa na kujikinga na maradhi ya tezi dume, lakini pamoja na typhoid na malaria. Lakini dawa ya mwisho hii kwa ajili ya uchafu wa mkojo UTI, urinary system. Na za mwisho kabisa matatizo ya viungo, mifupa, kitaalamu wanaita arthritis. Dawa hizi mbili, idhama na tarakia na jawarihia. Kama hii jawarihia mimi nasema nilitulia kweli katika kuitengeneza. Yaani ukiipaka inaingia mpaka ndani, yani unahisi raha fulani hivi. Ni ile ambayo kila tukipikaga mpaka machozi yanatoka. Kwa hiyo busatu la leo linasema kinga ni bora kuliko tiba. Atumie dawa hizi za asili hata yule ambaye haumwi, kwa sababu hazina madhara, ni virutubisho, ni vyakula. Mna maparachichi humu ndani yake, mna tangawizi humu ndani yake, mna iliki, mna karafuu, mna ngano. Haya, hivi vitu vinadhuru? Mna chemical humu? Hamna, hamna alcohol, hamna chochote isipokuwa maradhi hayo nilokutajieni, mukee sana nayo, na Allah atuepushe nayo. Figo zina trend jamani, figo ni hatari, tumieni kinga. Ukiwa mtu wa kujitibisha na mizizi, insha Allah utapata maisha marefu. Maisha mengi yanakatika, miili watu siku hizi hawazeeki. Mtoto mdogo ana sukari, mtoto mdogo ana figo, huyu ataenda wapi huyu? Lakini hapo kale utaona babu yako kafa na miaka 150, 120. Leo hii mtu akifika miaka 30 kashachoka, mbabu kasingiziwa. Hii ni hatari. Sababu vijana wadogo wamevamia mihadarati, vuta mabange kama nini, kula misigara wanaona usela, madawa ya kulevya wanatetemeka kama mashine, washakuwa mateja. Wataenda mpaka wapi? Umri washauharibu, wanapiga misindano kila saa, wanajichoma misindano, kuchoma madawa. Hawezi, jamii kama hii haiwezi kutengenekea. Kuwa kijana mzuri. Unwani yetu tumesema afya, uhai ni neema, lakini uhai kama utakuwa una pesa kwa ajili ya kula vizuri, lakini pia kama utakuwa una siha njema. Na ili upate hivi vizuri, hivi viwili, fanya kazi kwa bidii upate pesa na kumwomba Allah, lakini mwisho kabisa pia jitahidi kuikinga afya yako upate kupoa. Nafikiri ujumbe wangu kwa hapa leo utakuwa umeenea vya kutosha. Na Sheikh Idi kuna mada yake alikuwa hakumaliza ile wiki iliyopita, alikuwa na mada, tuisikilize mada hii. Mada hii inasema, nishasahau, lakini kama historia ya uongozi Tanzania. Historia hiyo ya uongozi Tanzania. Wakati akiwa shekhe anaendelea, hasa ndugu zetu waandishi, kama pengine tutaitana mmoja mmoja hewallah, tumsikilize, alafu baada ya hapo na Sheikh Shafii atataalikia ndani yake, alafu baada ya hapo tutaangalia nini kinaendelea insha Allah. Na si ajabu huku tunasikiliza, huku pia tunaendelea kupata na riziki, ili leo insha Allah tukiwahi mambo mapema itakuwa ni sahali. Sheikh, karibu sana, jisikie upo nyumbani insha Allahu khair, tupate nasaha zako.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tunakumbushana Kama alivyosema Mwenyezi Mungu akimwambia Nabii Muhammad, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Nitaelezea kuhusu shu'ub ash-sha'b wal qabail, mataifa na makabila aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Akisema tabaraka wa taala, enyi watu, akiwaambia watu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, tukakujalieni mataifa mbalimbali na makabila. Lengo ni kutambuana, kujuana. Hili taifa la Marekani, la Tanzania, la Kenya, la wapi, hili kabila la watu fulani na watu fulani. Lengo ni kutambuana tu, si ubora wa taifa wala kabila. Inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mbora wenu mwenye heshima mbele ya Allah ni mcha Mungu, si kabila fulani wala ukoo fulani wala taifa fulani. Mcha Mungu ndio mwenye heshima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watu ni viongozi duniani na wengi hukimbilia katika uongozi. Ndani ya uongozi kwa Mungu kuna masail juu ya watu waliokimbilia riasa. Tambua ya kuwa cheo ni amana, cheo ni hazina, cheo ni dhamana, cheo ni fadhila, ni mamlaka, cheo ni rehema na ni siri. Usipochunga vyema cheo chako, jua ya kuwa utafedheheka hapa hapa duniani hadi akhera. Akimbiliaye madaraka sawa na mwenye kuchukua kisu anataka kujichinja yeye mwenyewe. Ndani ya madaraka utaulizwa kama umemiliki, hata kama ni mtu, ni mzazi, una mke na mtoto, wewe ni kiongozi tayari. Nategemea unaoongoza utawafikisha katika salama au sehemu isiyo salama. Kiongozi wa watu ataongozaje watu ikiwa hajui thamani ya kazi yake? Lazima kiongozi asahihishe fikra zake potofu, tabia yake potofu, nia yake potofu. Kwa kiongozi kudharauliwa ni aibu na ni hasara. Nafsi ya mtu inataka apendwe, asikilizwe, ajulikane, afuatwe, asaidiwe, anyanyuliwe, alishwe na hata avalishwe. Nafsi inataka sana ifanyiwe, na ilhali matendo yake yako mbali kabisa na sifa zitakazowafanya watu wakutendee hayo. Ukitaka ufanyiwe hayo na walimwengu, lazima uwe karibu na mkubwa wa wakubwa, naye ni Allah tabaraka wa taala. Uwe mcha Mungu wa kweli kweli, mcha Mungu wa hakika. Dunia iliambiwa na Allah, ewe dunia, mtumikie mwenye kunitumikia mimi, mtumikie mwenye kunitumikia mimi. Basi kuna watu ambia mtumikie mwenye kunitumikia mimi, na mtume mwenye kukutumikia wewe dunia. Mwenye kukutumikia wewe dunia, mtume. Basi kuna watu wanatumwa na dunia, wanatumwa watu hawa na dunia, wanashuka panda nenda kule, wanakusanya hiki na kile na vile, hawafiki hata wala havijai. Dunia inawatuma. Allah akisema shuuban wa qabail, mataifa na makabila, hawa ambao dunia inawatuma, hata ingekuwa dunia ni dhahabu mara 10, wangetaka ingekuwa mara 100, si wenye kushiba juu ya hilo. Katika Tanganyika yetu, Tanganyika, Zanzibar, viongozi wa tawala za kigeni walipita nyuma huko. Tanganyika iliwahi kutawaliwa na Waarabu miaka 58 kuanzia 1832 hadi 1890. Zanzibar pia imetawaliwa miaka 132 kuanzia 1832 hadi 1964. Hubbul watan min al-iman, kupenda nchi yako, mji wako ni katika imani. Tukizungumzia nazungumzia nchi zetu, tulizungumzie watawala waliotawala Zanzibar. Bwana Sayyid Said Sultan ni sultani wa kwanza Zanzibar. Huyo alihamishia makao yake makuu ya utawala wake kutoka Oman hadi Zanzibar mwaka 1840. Alianzisha kilimo cha karafuu Zanzibar.
Wakati wa utawala wake, Zanzibar ilikuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kupokea mabalozi kutoka nchi za nje. Wa pili, Sayyid Majid Said alitawala Zanzibar 1856 hadi 1870. Ndiye aliyetoa jina la Dar es Salaam mwaka 1866 akiita Bandari Salama, ikaitwa Dar es Salaam, nyumba ya amani. Eneo hilo lilikuwa likiitwa Mzizima. Mzizima. Wapelelezi wengi wazungu walikuja Afrika Mashariki wakati wake. Watatu, Said Barghash Said alitawala Zanzibar 1870 hadi 1888. Mwaka 1873 alifunga soko kuu la watumwa Afrika Mashariki, soko ambalo lilikuwa Unguja. Wanne, Said Khalifa Said katawala mwaka 1888 hadi 1890. Watano, Said Ali Said katawala mwaka 1890 hadi 1893. Wa sita, Said Hamid Twahai katawala mwaka 1893 hadi 1896. Wa saba, Said Khalid Barghash katawala mwaka 1896. Huyu alitawala muda mfupi sana, siku mbili tu kapinduliwa. Wa nane, Said Hamud Muhammad mwaka 1896 hadi 1902. Wa tisa, Said Ali Mahmud katawala mwaka 1902 hadi 1911. Wa kumi, Said Khalifa Harob katawala mwaka 1902 hadi 1902 hadi 1960. Ndiye sultani aliyetawala muda mrefu zaidi kuliko wote, miaka 50. Vyama vya siasa Zanzibar vilianzishwa wakati wake. Wa 11, Said Abdullah Khalifa katawala mwaka 1960 hadi 1963. Wa 12 na mwisho, Said Jamshin Abdullah katawala mwaka 1963 hadi 1964. Ndiye sultani wa mwisho Zanzibar aliyeondolewa madarakani kwa mapinduzi ya Januari 12, 1964. Baada ya huyo kutawala hivyo, Allah aliyosema kwamba waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukujalie wanadamu mataifa na makabila. Tuje Tanganyika. Tanganyika iliwahi kutawaliwa na magavana wa Kijerumani na wa Kiingereza. Tuanzie wa Kijerumani. Julius Soden katawala mwaka 1891 hadi 1893. Wakati huo Tanganyika ilipokuwa koloni la Wajerumani ikiitwa Afrika Mashariki, ilijumuisha Tanganyika, Rwanda na Burundi ambazo zilitawaliwa kama nchi moja. Wa pili, Friedrich Schell katawala mwaka 1893 hadi mwaka 1895. Mwaka 1893 huyu bwana akiwa makamu wa gavana aliongoza kikosi cha Wajerumani kilichokwenda kupambana na Mail wa Wachaga baada ya Wachaga kumuua kamanda wa Wajerumani Bwana Von Bull. Watatu, Hermann Mismar alitawala mwaka 1895 hadi 1896. Kabla huyu jamaa kabla ya hajawa gavana alikuwa kamanda wa majeshi ya Wajerumani yaliyopambana na Mwarabu Muislamu mmoja akiitwa Abushiri bin Salim. Mwarabu huyu aliongoza mapambano ya awali dhidi ya Wajerumani yaliyozuka huko Pwani mwaka 1888. Mwishoni Mwarabu Abushiri alinyongwa huko Pangani, Tanga na Bwana Wilson. Wanne, Edward Libert kaongoza mwaka 1896 hadi mwaka 1899 1901. Watano, Adolf Griff kaongoza mwaka 1901 hadi 1906. Vita vya Majimaji vilizuka kusini mwa Tanganyika wakati wake mwaka 1905. Alipiga simu kwao Ujerumani Septemba 1, 1905 kuomba msaada baada ya Wajerumani kuzidiwa nguvu na majeshi ya Majimaji na mashujaa wa Majimaji. Wa sita, Albert Rechebl kaongoza mwaka 1906 hadi 1912. Alikuwa gavana wa kwanza asiye mwanajeshi. Saba, Herschel kaongoza mwaka 1912 hadi 1915. Huyu ndiye gavana wa mwisho Mjerumani. Mwanzoni mwa vita vya kwanza vya dunia, bwana huyu alihamishia makao yake makuu ya utawala kutoka Dar es Salaam kwenda Tabora. Magavana waliongoza Waingereza walitawala Tanganyika miaka 45 Waingereza mwaka 1915 hadi 1961. Wakati huo ikapatikana Tanganyika iliyoizaa Tanzania. Wa kwanza alikuwa Horace Bian, kaongoza mwaka 1920 hadi 1924. Bwana huyu alikuwa gavana wa kwanza Tanganyika kwa kuitwa jina la hilo la Tanganyika. Alianzisha halmashauri ya utendaji ambayo ndiyo mshauri wake mkuu. Akaanzisha pia idara za serikali. Tunakwenda mpaka tupate uhuru wetu sasa. Watatu, Donald Cameron kaongoza mwaka 1925 hadi 1931. Wakati huo ameshazaliwa Mwalimu Nyerere. Huyu bwana ndiye aliyeleta mabadiliko makubwa katika majimbo, katika mambo ya kiutawala Tanganyika. Alianzisha baraza la kutunga sheria mwaka 1926, kaanzisha majimbo ambayo ni chimbuko la mikoa mwaka 1926, akaanzisha serikali za mitaa mwaka 1927. Wanne, Wilfred Maschel kaongoza 1932 hadi 1938. Watano, Marco Yu kaongoza mwaka 1938 hadi 1942. Vita ya pili ya dunia vilianzia wakati wake mwaka 1939. Alipeleka askari 92,000 nje ya Tanganyika kwenda kumsaidia Mwingereza kupambana na maadui zake huko Afrika ya Kaskazini na Asia. Wa sita, Wilfred Jackson kaongoza mwaka 1942 hadi 1900. Anna shuuban wa qabail litaarafu inna akramakum indallah atqakum. Anasema amejalia wanadamu mataifa mbalimbali na makabila, lengo ni wajuane tu, mtukufu mbora mbele ya Allah ni mcha Mungu. Makabila ya Tanganyika yetu hii, la kwanza nitaeleza kama tisa tu, yako mengi. Kwanza Wasukuma, kiongozi wao ni Mtemi Makongoro, makao makuu yao yapo Mwanza. Wa pili Wanyamwezi, kiongozi wao ni Mirambo, makao makuu yapo Urambo. Huyu bwana alipambana na Waarabu akasaidiwa na jeshi la Rugaruga. Watatu ni Wagoni, Wagogo. Kiongozi wao ni Mazengo, makao yao makuu yapo Mvumi. Bwana huyu ndiye aliyemtawaza rais wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Desemba 9, 1962. Wanne Wasambaa, kiongozi wao ni Sultani Kimeri, makao yao makuu yapo Vuga Lushoto. Bwana huyu aliacha histori kubwa katika taifa hili. Wengine ni Wamakua, kiongozi wao ni Mwene Mtemi na Mkumba, makao yao makuu yapo Mkomaindo Mtwara huko. Wasita ni Waruguru, kiongozi wao ni Kingo, makao yao makuu yapo Morogoro. Wasaba Wayao, kiongozi wao ni Mataka, makao yao makuu yapo Tunduru. Wanane Wafipa, kiongozi wao ni Kapufu, makao yao makuu yapo Sumbawanga. Na watisa ni Waha, kiongozi wao ni Ntare, makao yao makuu yapo Kasulu.
Wa 10 Wahaya, kiongozi wao ni Rumanyika, makao yao makuu yapo Karagwe. Na wengine ni Wamasai, kiongozi wao ni Mbatia, makao yao makuu yapo Monduli. Wengine ni Wachaga, kiongozi wao ni Mandali, makao yao makuu yako Moshi. Wengine ni Wazigua, kiongozi wao ni Bwana Heri, makao yao makuu yapo Saadani. Wa mwisho Wamwera, kiongozi wao ni Mamba, makao yao makuu yapo Ruagwa. Nimesahau wawili hapa. Wengine ni Wangoni, kiongozi wao ni Chaburum, makao yao makuu yapo Umbiro. Na Wahehe pia kiongozi wao ni Mkwawa. Bwana huyu alipambana vikali na majeshi, alipambana vikali na Wajerumani. Mwishoni alijinyonga mwenyewe mwaka 1898. Makao yao makuu hawa yapo Kalenga. Na wa mwisho Wanyasusa, kiongozi wao ni Koroso, makao yao makuu yapo Hela. Haya Mwenyezi Mungu anasema amejaumba wanadamu kutokana na mwanamume mmoja mwanamke mmoja, Sayyidina Adam na Mama Hawa ndio waliozaa watu wote. Watu walikuwa mtu mmoja tu, akawa mtu wa pili ni Mama Hawa, alitoka ndani ya mwili wa Sayyidina Adam alayhi salam, kwenye mfupa wa ubavu wake akaumbwa nyama zile, kaumbwa Mama Hawa. Na wanaume wana mbavu 24, kushoto 12, kulia 12. Wanawake wamezidishiwa mfupa mmoja, ubavu mmoja wa 25 kwa sababu ya himili ya kubeba ujauzito. Kwa hiyo watu wametokana na watu wawili tu hawa. Na Mungu anasema kajalie mataifa na makabila mbalimbali, mbora ni mcha Mungu. Kwa hiyo uwepo wa kabila lako si ubora wa huko kwenu, uwepo wa taifa lako sio ubora wa mataifa yenu. Mcha Mungu ndo atapita yote kama uko karibu na Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wanajisifia sana katika koo zao, taifa zao, kabila zao, lugha zao. Hakuna ubora wowote kama huna ucha Mungu. Allah tujalie tuwe wacha Mungu, tupate salama mbele ya Allah tabaraka taala, tupokewe tukawa wageni waheshimiwa. Inshallah kwa mukhtasari inshallah niishie hapa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na Waarabu walikuja mwanzo ukanda wa Afrika Mashariki kabla ya Wabantu. Rejelea kitabu ambacho kwamba kinaitwa Tanzania na Propaganda za Udini za bwana mmoja ambaye kwamba ni profesa mzuri wa mambo ya historia wa Zanzibar ambaye kwamba sasa hivi yuko Omani. Tanzania na Propaganda za Udini. Historia inaonyesha kwamba wao walikuja mwanzo Waarabu kabla ya Wabantu. Haya mambo haya tunayozungumza kwa sababu kuna baadhi ya watu yanapozungumza Waarabu, yani kana kwamba yani yeye kukosa kwake mkate wake wa asubuhi ni kwa sababu ya kuweko Mwarabu katika ukanda wa Afrika Mashariki, wakati mambo ni tofauti kabisa. Lakini kujua mambo yetu ya Afrika Mashariki na miji yetu pia ni katika uzalendo, kama alivyosema Sheikh Eid Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo kwamba ameipokea Alimamu Tirmidhi katika sunani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitoka Makka alienda kisha akaigeukia Makka akasema maneno ambayo kwamba ni mazuri sana, ambayo kwamba anapenda shabab, vijana muslimin wote tuyashike. Mtume alisema kuiambia Makka, ma atyabaki ilayya min baladin, ma atyabaki min baladin wa ahabbaki ilayya walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairak. Alisema kuiambia Makka, ma atyabaki min baladi, ewe Makka, ni uzuri ulioje wako wewe, ni mji mzuri ulioje ambao kwamba na ushuhudia. Wa ahabbaki ilayya, namna gani ninavyokupenda wewe Makka. Walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairak, na lau si kwamba watu wangu wamenitoa ndani yako, nisingeishi mji mwingine usiokuwa Makka. Uzalendo, alwataniya.
Kuna hadithi ambayo kwamba huwa inazunguka sana, wanasema hubbul watan min al-iman, kwamba kupenda mji ni katika iman. Taban hii si hadithi, ni katika jumla yale aqwal mushtahira, maneno ambayo kwamba iliyotangaa kama hadithi, lakini sio hadithi aslan, ni maudhu. Taban tunaweza kusema ni msemo tu wa Kiarabu. Rejelea katika kitabu cha hadithi kinaitwa Kashful Khafa cha Alimamu Al-Ajluni, amealij maswala kama haya mingi sana. Idhan hubbul watan, kupenda mji ni katika iman kwa muktadha au wa mapelekeo ya hadithi ambayo kwamba tumeitaja, ambayo kwamba ipo katika sunan ya Alimamu Tirmidhi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, almuslimu, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba wamesalimika Waislamu, min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Muislamu wa sawasawa ambaye kwamba yupo katika mstari wa sawasawa wa iman, hawezi kuinua mkono kufanya nini? Kumdhuru mtu. Hawezi kuinua mkono kudhuru mali ya mtu, kwa sababu ikhwani, uhalisia ulivyo ni kwamba kila kitu ambacho kwamba unachokifanya utakuwa ni masulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoinua mkono wako kuharibu mali ya mtu, ujue siku ya Kiyama utafanya nini? Utaenda kuiulizwa. Hii hadithi ambayo kwamba imepokelewa katika sahihi ya Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliza maswahaba zake, atadruna manil muflis, namjua mtu aliofilisika nani? Qalu almuflisu fina man la dirhama lah wala mataa. Akasema masahaba, mtu aliofilisika katika yetu sisi ni mtu ambaye kwamba hana pesa wala hana bidhaa za kuuza apate pesa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia huyo sio muflis. Akasema Mtume, almuflisu, mtu aliofilisika, man yati yawma alqiyama, ni yule mtu ambaye kwamba atakayekuja siku ya Kiyama, bisalati wa zakati wa siyami wa kadha wa kadha. Siku ya Kiyama mtu aliofilisika ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama na thawabu za swala, za zaka, za sadaqa na mfano wake. Walakin yati qad shatama hadha, atakuja amemtukana huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu, wa qadhafa hadha, amemsingizia huyu, wa safaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Kisha baada yake ni kwamba malipo ya siku ya Kiyama ni hasanati zako, mema yako yanachukuliwa na pewa yule mtu ambaye kwamba uliofanya nini, uliomdhulumu. Kwa hivyo kula mali ya mtu si lazima upore mali ya mtu, la, hata kuiharibu mali ya mtu utakuwa ni masuulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumwaga damu ya mtu si lazima umwage damu ya mtu mubasharatan, hata ukisababisha. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala alipokuwa akinukulu hadithi ambayo kwamba inasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba man aana ala ma'siyatin walau bi shatri kalima fahuwa sharikun fiha. Taban hadithi hii si sahihi, lakini maana yake ni sahihi. Mtu ambaye kwamba atakayesaidia juu ya maasi hata kama kwa nusu ya kilma, basi huyo ni mshiriki. Yani watu mathalan wamemshika mwizi, wewe ukasema u, hujasema u, ukasema tu u, tayari watu wakimuua yule mwizi, wewe utapata nini? Utapata madhambi ya kuua, kwa sababu katika Uislamu taban sio hukumu ya mwizi ni kufanya nini? Kuuawa. Idhan tuchunge sana maneno yetu tunayotoa, message zetu ambazo kwamba tunazitoa, na hasa katika wakati huu ambao kwamba tulioko, ambao kwamba tunaupitia katika nchi yetu, ni wakati ambao kwamba inafaa tuchunge sana ndimi zetu, usio ni mwepesi tu wa kuropoka ropoka. Mara tunasikia watu wengine, mara watu wakatwa vichwa na mfano wake. La, tusiwe wepesi wa kutoa maneno kama haya, kwa sababu wewe utasema maneno kama yale, watu wataenda kutekeleza kweli maneno kama hayo, na wewe utapata dhambi za kufanya nini? Za kuua, kwa sababu sheria huwa inaangalia mtu amefanya kosa fulani, je, kosa hili la kuuawa? Miaka ya nyuma hapa ilipoanza Rabiul Arabi, Sheikh Yusuf Al-Qaradawi alitoa fatwa ya kwamba watu wote ambao kwamba wenye kusimama na serikali ya Syria wanafaa kufanya, wanafaa kuuawa. Akasema wanajeshi, wanaozuoni na mfano wao, kila anayesimama na serikali ya Syria anafaa kufanya kuuawa. Shuf, angalia hatari ya maneno. Kesho yake akauawa al-Allama Muhammad Said Ramadhani al-Buti, mwanachuoni mkubwa wa Syria huyo. Alipouawa Buti akasema Buti ameuawa kwa fatwa ya nani?
Ya Qaradawi. Qaradawi akatoa kusema la, mimi sijatoa fatwa butu auawa. La, ulisema kwamba wanafaa kufanya nini? Wanafaa kuuawa. Kwa hivyo maneno ambayo kwamba inahusiana na damu za watu na mali za watu na vitu kama hivi ni maneno hatari sana. Usio mwepesi wa kutoa maneno kama haya, utakuwa ni masuulu mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho kabisa tujilazimishane na utulivu na kuipenda nchi na kutunza vitu vyetu binafsi na mali za serikali na mali za watu ambao kwamba wasiokuwa serikali. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafikiri akiharibu mali ya serikali hapati dhambi. Si kweli. Mali serikali haina mali, hili zinaitwa mali za umma. Maana ya mali za umma manake kila mtu ana share yake. Unajua kuna baadhi ya madhambi ni ngumu sana kutubia. Sisi tunaambiwa katika shuruti za tauba ni mtu kama umeiba kitu cha mtu ufanye nini? Ukirudishe, raddul madhalim. Sasa wewe umewaibia Watanzania wote, wewe umewaharibia mali Watanzania wote, utafanya vipi tauba? Yaani unapochoma mathalan kituo cha mwendokasi kimoja, ujue umewadhulumu Watanzania wote zaidi ya watu milioni 60, na wewe toba yako itakuwa vipi? Serikali haina mali, hizi ni mali za umma. Kwa hivyo unapochoma kituo cha mwendokasi, si tunaona kabisa unaponunua umeme utakuta kuna nini? Kuna tozo, kuna kodi, kila kitu unachofanya. Manake haya maendeleo yote ni mali zangu mimi na wewe. Sasa mtu anafanya kitu anafikiri anaikomoa serikali, kumbe anafanya nini? Anajikomoa mwenyewe. Hivyo unafikiri kwamba hao viongozi, awe rais awe nani, kuna mali zao binafsi wanazitoa mfukoni kwenda kujenga vituo ama kufanya maendeleo yote? Ni mali zetu. Kwa hivyo shabab, vijana, tusijidanganye kwa kufuata ajenda za nje tukaichoma nchi yetu. Sasa mwendo kasi umesimama kote. Wanaopata adha zake nani? Watu wanapopata adha, unafikiri wewe utakuwa salama? Hizo laana za watu zitakubakisha? Kwa hivyo ikhwani, haya mambo yatakana tuyaangalie kwa macho ya nini? Macho ya mbali sana. Unajua hatukatai mageuzi, lakini mageuzi ya namna gani? Mageuzi yanakuja kwa njia gani? Unajua tatizo letu sisi Afrika ni kwamba fikra za mageuzi huwa hatuzianzishi wenyewe, zinakuwa ni ajenda za nje. Na hii ndio hatari. Nchi haiendeshwi kwa ajenda za nje. Mageuzi iwe ni fikra zetu sisi wenyewe, tukae sisi wenyewe, tusikilizane sisi wenyewe, kwa sababu hawa viongozi kwani wametoka bara gani? Si ni yani kiongozi ndio sisi wenyewe, si ndio? Kama wewe si kiongozi, baba yako, mjomba yako, fulani ndio sisi wenyewe. Kwa hivyo haya mambo, mageuzi hayaletwi kwa nguvu. Mageuzi yanaletwa kwa amani, mageuzi yanaletwa kwa mazungumzo, mageuzi yanaletwa kwa nini? Kwa maelewano. Haya mambo yanafaa tuyaendeshe kwa nini? Kwa hikma, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya watu wametoka katika control. Unajua lililofanyika tarehe 29 lilikuwa ni jambo ovu, lakini ovu halitibiwi kwa nini? Kwa ovu lingine. Watu wakaanza kuleta mambo ya inqisamat, kuleta mafuhumi na falsafa za udini na mfano wake. La, haya ni mambo ambayo kwamba hayana alaka na nini? Na udini na mfano wake. Yani tunapozungumza hizi kadhaya, tunapozungumza masala ya kitaifa na utaifa, hatuwezi kuingiza swala la nini? La udini wala ukabila. Huu ni upotoshaji wa wazi wazi kabisa. Haya ni masala ambayo kwamba ya utaifa, ya kitaifa. Sote ni taifa letu, hii yote ni nchi yetu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Myahudi, uwe Budha. Tunapozungumza masala ya kitaifa, tunazungumza utaifa, Utanzania, si Uislamu na nini? Na Ukristo na Uyahudi. Huu ni upotoshaji. Lakini tunapozungumza masala haya tuyazungumze kwa nini? Kwa hikma. Tuwaeleze watu hatari ya kuharibu nini? Rasilimali zetu hizi, hatari ya kuondosha amani. Yani wewe kwa sababu ya posti yako au kwa sababu ya mazungumzo yako ya kuwachochea watu wafanye maandamano na uharibifu na mfano wake, watu milioni 10, milioni 20, milioni 30 watapata madhara kwa sababu ya nini? Ya posti yako, ya maneno yako. Ujue kwamba kila anayepata madhara wewe kule unapata nini? Unapata dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni la'ainullahi tatra ilaika ila yaumiddin. Laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinashuka juu yako mpaka siku ya nini? Mpaka siku ya Kiyama. Huwezi kuharibu mali ya mtu hivi hivi, hata kama ikiwa ni ya fulani, ndiyo ni mali yake, ameichuma vipi? Wewe hujapewa kazi ya kuhesabu nini? Ya kuhesabu waja. Huko ni kuingilia majukumu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja atafanya, atahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe majukumu yako Ni kufanya kazi. I'malu, fanyeni kazi. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu arda alipokuta watu msikitini aliwaambia tokeni mwende mkafanye kazi, fa inna samaa la tumtiru dhahaban, hakika mbingu haifanyi nini? Hainyeshi dhahabu. Kwa hivyo hakuna serikali ambayo kwamba inafanya nini? Inanyesha dhahabu. Hakuna. Hakuna serikali ambayo kwamba itakayokuja ikuletee kigunia cha sukari wapi? Nyumbani kwako. Hakuna. Yaani unapozungumza serikali zozote, si Marekani, si wapi, hakuna serikali ambayo kwamba mwisho wa mwezi inawapelekea wananchi wake nini? Vigunia vya sukari na nini? Na michele. Hakuna. Serikali huwa ina deal na mambo ya nini? Mambo ya kijamii na mambo ya kiujumla, lakini si mambo ya nini? Ya mmoja mmoja. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo sote tunapozungumza hapa, sote ni Watanzania, sote hili taifa linafanya nini? Linatuhusu. Hakuna mtu ambaye kwamba aloshuka labda kutoka bara lingine au kutoka nchi nyingine mpaka umtuhumu labda huyo mtu hana uzalendo. Uzalendo ni kuharibu mali za watu? Uzalendo ni kuharibu mali za serikali, mali za umma, si mali za serikali hizi. Sawa, ni mali za nini? Mali za umma. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo hakuna masala ya kuleta propaganda zozote ambazo kwamba zikiwa na mategemeo yoyote, zikiwa na misingi ya udini, ikiwa na misingi ya ukanda, hakuna propaganda ambazo kwamba zinaweza kukuruhusu wewe kuwaingiza watu katika nini? Kuwaingiza watu katika machafuko. Kwa sababu tumeona katika machafuko ambayo kwamba iliyopita kwamba wahanga wake yani unajua panapovurugika inakuwa hapachagui sasa. Yani amani inapotoweka, mujrim na asiyekuwa mujrim nyote mnaungua na nini? Na moto wa kukosekana nini? Kukosekana amani. Mkosa na asiyekuwa nani? Asiyekuwa mkosa. Vumbi likishatulia sasa ndio tuna kumbe hata huyu, kumbe huyu hakuwa muhusika, huyu kadha. Lakini tayari wakati wote washafanya nini? Watu washadhurika, si ndio? Yani kama vile unapokuwa katika sehemu la tukio alafu nyote mkaja mkachukuliwa, si mimi utaambiwa maelezo utaenda kutoa wapi? Kituoni. Sasa ndio hivi, amani inapotoweka hakuna ambaye kwamba anaweza kufanya, anaweza kujitetea. Hata ukifika wakati wa kujitetea ushafanya nini? Ushakiona cha moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe amani, atupe istiqrar, atupe utulivu, atupe mshikamano na maelewano kama tulivyokuwa tukiishi huko nyuma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wala fi jami'i sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wala mahruman wala matruda. Allahumma ij'al hadha albalada aminan mutma'inna. Allahumma ij'al hadha albalada aminan mutma'inna. Allahumma ij'al hadha albalada aminan mutma'inna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alayhi sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Muda sasa umefika. Huyu shehe wangu mimi anasema nini? Huyu shehe wangu mimi anasema nini? Kidogo sina la kusema shehe wangu mimi jamani. Kweli nakwambia. A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, yamezungumzwa mengi. Sheikh Uthman amezungumza hapa kuhusiana na masuala mazima ya afya ambayo kimsingi ndio tunasema muhimili wa uwepo wa binadamu mwenyewe katika haya maisha ya dunia ni afya njema. Nafikiri hata katika moja kati ya dua muhimu ambazo zimefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema asubuhi mtu anapoamka aseme baada ya kusoma zile nyiradi za muhimu, lakini miongoni mwa umuhimu hizo anatakiwa pia kusema Allahumma inna as'aluka aghnini bil afiyah wa aghnini bil ilmi wa aghnini birizqi. Utaona mambo matatu hapa yameombwa. Jambo la kwanza, afya, kwa sababu hii elimu yenyewe utaitafuta au kuitumia ukiwa wewe una afya njema. Utajua tamu au chungu kutokana na afya njema.
Ndugu zangu, sio hivyo tu, mpaka riziki yenyewe kuitafuta kwake na kuitumia kwake, ladha yake na ubaya wake utajua kwa kuwa na afya njema. Hivyo ni vyema kila mmoja wetu akafanya juhudi kuhakikisha kwamba anaichunga afya. Hakuna chochote kilicho kinyume na Mwenyezi Mungu alichoelekeza aidha katika kunywa au kula, madamu tu kimepelekwa kinyume, kimenywewa kinyume, kimeliwa kinyume, au kilicholiwa sicho kilichohalalishwa kuliwa, au kilichonywewa sicho kilichohalalishwa kunywewa, basi fahamu hakitakuacha salama. Lazima kutakuwa na matokeo mabaya juu ya utendaji mbaya wa hicho kilichotendwa. Lakini pia Sheikh Idi hapa amezungumzia swala zima la namna ambavyo historia inavyotuhusisha na maisha yetu. Hivi unajua, usipojijua itakuwa sio rahisi hata kuwajua wengine, na vile vile itakuwa utashindwa hata kutatua matatizo yako. Tazama historia ilivyokuwa ni muhimu. Hata unapokwenda hospitali, daktari unapomjulisha juu ya tatizo lako, kwanza atataka kujua lini limeanza tatizo hilo. Hiyo ni historia tayari, imsaidie kujua pa kuanzia, au pengine limekuathiri kiasi gani kutokana na muda utakaokuwa umemwambia. Sio hivyo tu, bali hata kufahamu vizuri kiwanja mlichojenga nyumba yenu kwamba kilipatikanaje, pia inaweza kukusaidia wewe hata kutetea urithi wako pale itakapobidi kufanya hivyo. Maana inawezekana pengine baba yako alijenga kweli barabarani, inawezekana baba yako kwa kiwanja aliazimwa kweli na mjomba wake. Kwa hiyo kwa kutambua historia yako utaelewa hata kuyapanga mambo yako, kuyaendesha mambo yako, kadhalika mambo ya kinchi ni hivyo. Tukijua kwamba mlima wa Kilimanjaro ni wetu kivipi, hata kuutetea inakuwa rahisi, na mambo mengine kama hayo ya mfano huo. Lakini sio hivyo tu, tumeelezwa hapa kuhusiana na swala zima ya namna uzalendo ni nini na si nini. Wengi Sheikh Shafii si tu kwenye kubomoa na kuchoma moto, bali wakati mwingine hata mfanyakazi kule serikalini hufanya mambo hovyo wakidai kwamba hii si mali ya umma, au kujichotea tu. Mtu anazoa tu mali, huiba fedha nini, si mali ya umma. Hata wewe wakati mwingine pengine kwa sababu umepita madrasa ukajua kwamba kuiba si jambo jema, na haijali unamwibia nani, ukawa unaogopa, unapachikwa majina ya mshamba, hana maana, wenzake wote wanaendelea na kazi ni moja hiyo hiyo, mshahara ni huo huo, lakini yeye yuko pale pale. Kisa nini? Huibi. Mjanja ni yule anayeiba, hodari ni yule mwenye kuiba, mwenye kufilisi mali ya umma, mwenye kufisidi mali ya umma, huyo ndio mjanja. Kumbe sisi wakati mwingine hata madhambi yetu yanakuwa makubwa na kutuathiri parefu, kutokana na kwamba hata aina ya toba zetu zinakuwa ngumu kutokana na sharti ya namna ya kutubia. Maana ukweli ni kwamba miongoni mwa toba, sharti za toba ni kumrejeshea mwenyewe uliyomwibia. Sasa leo umekwenda umewaibia Watanzania wote, unawezaje kuwaomba toba hao? Kwa hiyo tatizo linabaki kuwa kubwa. Hivyo ni vizuri natija ya yote haya ni kuondoka na kila kimoja kilichosemwa hapa na kwenda kujitia katika vitendo vyako kikazi, ili vilete faida kwako wewe mtu mmoja na kuwaambukiza familia, na hivyo taifa tabaki salama tukiwa tunakwenda hivi. Basi mimi nibaki kusema kwamba itoshe, kwa sababu waliozungumza ni mashehe wangu, nami ndio maana nimejikuta sina kipya, nimepita katika nyayo zao.
japo kwamba viatu vyao vimekuwa havikunitosha kutokana na ukubwa wake. Wakati wa swala nao umefika na unatukabiri, na ni wajibu wetu kuutekeleza kwa wakati wake kama maandiko yanavyotuelekeza. Swala ni miongoni mwa ibada ambazo kusema kweli ni sensitive sana katika Uislamu, na wala hawezi mtu kujinasibisha na lolote la maana kama hakusimamisha swala. Swala miongoni mwa faida zake, nakumbuka imeelezwa katika vitabu vya kale. Nenda katazame katika vitabu vya kale, maana tunapozungumza jambo la swala linaonekana ni jambo la leo tu, ni jambo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ukweli ni kwamba hata manabii wa kale waliopita kabla yake na wenyewe waliiona swala ndio suluhisho la matatizo ya binadamu. Tizama katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 ndani ya Injili sura ya 17 aya 21, Nabii Isa au Bwana Yesu aliwatuma watu kwenda kumfanyia ruqya mgonjwa mmoja wapo, kama leo tungeita hivyo, lakini ilishindikana baada ya visomo vyote kupita. Hata hivyo, waliporudi akaenda mwenyewe kutekeleza jambo hilo. Wakamuuliza, mbona tumesoma visomo hivi hivi? Mbona tumesema maneno haya haya? Imekuwaje wewe umelifanikisha kwa muda mfupi nasi tukashindwa? Akawaambia hivi, enyi wenye imani haba, nitakaa na nyie mpaka lini? Nyinyi mngelikuwa na imani kidogo, hata mfano wa punje wa hardar, mngeweza hata kuuambia mlima huu toka hapa nenda kule, na mlima huo ungeng'oka. Lakini hayo hayawezekani ila kwa kuswali na kufunga. Kwa hiyo swala Nabii Isa ameifanya kama kigezo cha mwanzo cha mtu anapoisimamisha kikamilifu, inamuwezesha na kuwa na nguvu za kutosha kuweza dua zake kupokelewa kwa haraka zaidi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema kwamba as-salatu miftahi kula khair, swala ndio ufunguo wa kila khairi. Hivyo huenda khairi nyingi hazitufikii au zingine zimetukimbia kutokana na kutothamini, kutoisimamisha swala katika ukamilifu wake. Hivyo ni vizuri kila mmoja wetu akisimamisha swala vizuri, huenda tukatatua matatizo mengi kama ilivyoeleza Qur'ani, inna salata tanha anil fashai wal munkar. Kumbe tungisimamisha swala vizuri, kuifundisha vizuri na kila mmoja akaitekeleza, tungeondoa machafu yote na maovu yote yatendekayo katika ardhi kwa kupitia swala, kwa sababu swala inazuia uovu na uchafu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.